Mahala nitakupeleka, lakini nimeona nimlete huyu bwana hapa ili nifanye huu utambulisho chap chap. Huyu anaitwa Chanuo. Unajua leo nipo, lakini kesho na kesho kutwa sitakuwepo kwenye dunia hii. Kwa hiyo nimekuleta hapa ili nikutambulishe kwa dada yako. Huyo Chanuo ni dada yako na ana kaka yake ambaye yeye anaishi huko Dar es Salaam. Wamezaliwa mama mmoja na huyu anaitwa Adamu.
Mimi nimekuelewa mzee, lakini sasa sijajua dada atakaa wapi kwa siku mbili hizi ulizozisema.
Ndio maana nimekuleta hapa ili uondoke naye, uende naye nyumbani kwako kule, ukamuweke kwenye chumba alichokuwa anakaa mama yako. Labda uniambie kuna mtu amehamia hapo.
Kile chumba sasa hivi kina mtu.
Basi umpeleke kule kwa mjomba wako kule Kibigina.
Sasa kama safari ya Kibigina, si bora tungeanza sasa hivi tu.
Mimi naomba niwaombe jambo.
Ndio.
Yupo mama mmoja hapo anaitwa Tifutifu. Ameniomba nikalale kwake.
Wewe unamfahamu huyo?
Ndiyo namfahamu, ni mke wa Kapelo.
Yule binti ndo anaitwa Tifutifu?
Ndiyo.
Watumie watu message, amfuate katibu wa kamati uwaambie watu hiyo ndio iahirishwe.
Kwa nini?
Kuna tatizo kubwa sana limejitokeza hapa, hivyo sidhani kwamba itawezekana tena.
Tatizo gani kwani? Hili la kuondoka kwa Chanuo au kuna lingine?
Fanya kile nilichokuelekeza, baadaye nitawapa mrejesho kama na nyinyi mje huko au vipi.
Sawa.
Wewe nenda ukatoe taarifa kama nilivyokuambia, na hakuna kitachotokea, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Mimi nafikiri mpaka kesho nitakuwa najua wapi wewe pa kulala hapa hapa kijijini. Ila leo acha nikupeleke kwa Tifutifu kwa sababu amekutaka.
Wewe wala usijali. Kwa kuwa kaniambia hakuna tatizo, sidhani kama itakuwa kinyume chake.
Mnanisubiri mimi?
Ndio.
Nyinyi nendeni tu, kwa kuwa mimi sielekei huko.
Haya.
Habari ndio iko hivyo. Kwa hiyo kae ukijua kwamba tuna msiba.
Maskini we. Kijana wa watu bado mbichi. Unajua Kapelo aliponiambia kuna mgonjwa, hata sikuwa na wazo kama atakuwa ni yeye.
Na yule binti si kama anajua.
Binti gani?
Si yule mchumba wake mwenye vituko.
Yupi huyo?
Acha ulofa na wewe. Akujaga hapa na mwanamke kumtambulisha, akawa anatuvalia valia vichupi hapa bila aibu wala haya.
Ah! Unamsema Chanuo?
Kumbe anaitwa Chanuo. Ndio huyo huyo. Alafu nilimuona kwa NGARIBA muda fulani.
Yupo. Hata mimi nimeachana naye muda si mrefu.
Haya, habari ndio hiyo bibie.
Nashukuru kwa taarifa.
Haya, baadaye.
Taarifa ipo hivyo. Wewe kawape taarifa, usisahau kwenda kuwapa taarifa upande wa muolewa.
Sawa, ila lifuatilie vizuri. Kama utaona kuna ukakasi, na sie tuambie tuje kuja kutia nguvu.
Wewe nenda kawape taarifa. Ikiwezekana mje huku. Haiwezekani mtu afe kama mti.
Sawa, imeisha hiyo.
Chapchapu. Yule si Chanuo yule?
Ndio, ni yeye.
Karudi tena. Umekutana naye wapi?
Yule mimi ni dada yangu.
Dada yako kivipi?
Ni mtoto wa baba wa pili, ila yeye anaishi Dar. Tuyaache hayo Batani. Hivi unakumbuka kwenye ugomvi wako mimi ndo nilikuwa mgombelezaji baina ya kwako wewe na Bashite?
Nakumbuka.
Sasa kwa nini Bashite leo anakufa na wewe ndo ulikuwa NGARIBA wake?
Hayo mambo nipatie muda nikuelezee kwa ufasaha.
Sawa. Ila usiponieleza vizuri Batani, usiponieleza vizuri Batani katika hili, mimi nasimama kama shahidi. Sababu hiki kinachoendelea hapa ni zaidi ya chuki.
Chanuo, vipi?
Poa, niambie.
Safi, mbona umerudi mapema mno? Kuna shida gani?
Kwani ulisahau kama nilikuahidi kama nitarudi kwa ajili yako? Na huu ndio ujio wako. Na sitojali kama wewe una mke wako. Vile vile niko hapa kwa sababu ya penzi lako.
Ujue sikuelewi.
Utanielewa tu wakati utakapofika wa vitendo kuongea zaidi ya maneno.
Chanuo, tafadhali na kuomba. Hebu badilisha wazo la ujio wako. Tafadhali.
Siwezi. Najua ulikuwa unafanya kwa kunikomoa. Jambo ambalo limenifanya nikupende zaidi. Batani, umenionjesha asali. Kuchonga mzinga ni haki yangu.
Mwenzetu vipi? Mbona kama unataka kuiba? Haya, kulikoni kukaa vichochoroni?
Nilikuwa najifikiria tu jinsi gani ya kuja.
Hivi hauoni kama unaleta picha mbaya? Je, angekuona jirani?
Nisamehe.
Habari yako?
Nzuri.
Nimemkuta Kutafuna.
Yuko ndani huko. Karibu.
Asante.
Kwa sasa mi naona bora twende msibani kwanza kupata taarifa kamili. Sasa tukienda huku ukiwa unalia njiani utaleta picha mbaya. Jikaze kwanza. Umesikia?
Naomba nikienda.
Mimi nimekuelewa vizuri sana bwana Kutafuna. Wacha tuone itakuwaje.
Sawa.
Shikamoo.
Oh, marahaba. Huyu naye ni nani?
Huyu ni babake mdogo na marehemu. Anaitwa Kashuba.
Sawa.
Nilisema chukua hizo pesa zilizochangwa na kamati mfanye nauli. Chukua baadhi ya watu uje nao huku, na kama mkichelewa, maana hawa jamaa wanafanya mpango wa kuzika.
Sikia Kashuba, nikwambie. Wanazikaje sasa bila sisi kufika? Na mbona kwetu sisi hawatoi taarifa yoyote? Kwani huyu mtoto wako peke yao?
Ndio maana mmesema pandeni gari. Na mimi nihakikisha hakuna mtu kuzika hapa. Na huyu Kutafuna ndio mjinga namba moja hapa kijijini. Tena ana tabia za kishoga. Na yeye ndio chanzo cha Bashite kufa.
Mimi nimekuelewa. Na sisi tutakutana usiku, tutakuja huko tukiwa na maamuzi yetu.
Sawa.
Limbija tangu mwanako ya kukaya wazee kuvanowela mama kululuta jingole ja miaka ino nanga chikula jingole ja miaka ino bilimbi ja miaka ino ndio maana vana vao swali vakundunda Nangu